Ni ABUU JDAWI Online TV. AJ Online TV.
Leo tumepata nafasi ya kuzungumza na hawa watumishi wote wa afya. Wako baadhi ya watumishi ambao wamekuwa sio waaminifu, kwamba kupewa jukumu la kufanya huduma kwa wananchi waliokuja pale kwa ajili ya matibabu, wengine wanakuwa na shughuli zao, wakati mwingine unakuta mgonjwa yuko pale anasubiri huduma, lakini bado mtumishi anaendelea na shughuli zingine na kumwambia mgonjwa kwamba subiri kidogo na kuja kukuhudumia. Wakati huo mgonjwa anaendelea kuumia. Sasa nimetoa maelekezo kuhakikisha kwamba watumishi wote wazingatie maadili ya utumishi wa umma, wahakikishe wanatoa huduma stahiki kwa wakati ili kumwokoa mgonjwa huyu ambaye pengine maisha yake yangepotea, lakini imepelekea kuhakikisha kwamba anusuriwe, na hata kama ile huduma ambayo yeye angeweza kuipata pale lakini eneo lake haipo, basi ni vizuri ukamdischarge akaenda kwenye hospitali inayostahili anaoweza kupata huduma tena kwa wakati, ili aweze kuokolewa maisha yake na kile ambacho pengine kinamuuma kwa muda mrefu. Wako baadhi ya watumishi ambao wameonyesha kumisbehave, yani kutokutumia taaluma yao vizuri na kuwa na udanganyifu. Kwanza, rushwa haikubaliki, lakini pili, kutumia udanganyifu ni marufuku. Sasa wako watumishi ambao tumewabaini, wako zaidi ya watumishi watano, lakini tayari tumeshaanza kuchukua hatua kwa yale mambo ambayo wao wameanza kuyachukua kama vile wanakwenda kufanya huduma, wakati huo huo wanaenda kumisbehave katika kutoa huduma kwa Watanzania na kwa wale ambao wamekuja kutafuta huduma hiyo, kwa sababu lengo letu ni kuhakikisha kwamba sisi tunakuwa waadilifu, tunamwakilisha Mheshimiwa Rais vizuri katika maeneo hayo. Kazi hiyo nimeianza na tayari nimeshachukua hatua na kuwasimamisha kazi katika maeneo hayo ambayo tayari wao wameanza kuonyesha utovu wa nidhamu, ili kulinda heshima wa Tanzania na wananchi wangu wanaokwenda kupata huduma katika eneo hilo. Na nitasimamia siku hadi siku na kuwa mkali katika eneo hilo, kwa sababu hatuwezi kuacha fedha Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan anazileta tena kwa wingi ili ziweze kuenda kusimamia sekta ya afya na kwenda kuondoa kabisa changamoto. Huyo ndio Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, kuhakikisha kwamba vifaa tiba, lakini madawa, watumishi, tumeleta watumishi zaidi ya 44 leo kwa ajili ya kwenda kusimamia katika maeneo hayo ili kutoa huduma stahiki na kwa wakati, wananchi wangu wasiweze kuumia katika wilaya yetu ya Magu na huduma waipate kwa wakati.
Kama alivyosema DC, unaweza ukakuta mtu ni hulka, yani niseme hulka, lakini pia wakati mwingine ugumu wa maisha. Wengine washakopa wamekopa na mikopo, yani top up ziko za kutosha. Kwa hiyo ugumu wa maisha unapelekea labda watu kufanya haya mambo yanayoendelea kuyafanya. Ushauri wangu ni kuwaasa watumishi wenzangu kufata ethics ambazo tumefundishwa, lakini pia kuridhika na kipato ambacho ni mshahara tunaopata. Tumepata mshahara, tumehesabiwa kabisa kwamba ni daktari apate nini kulingana na kazi ambazo anazifanya. Kwa mfano daktari anaona wagonjwa OPD, anafanya ward round, anafanya upasuaji na research. Na level ya mshahara inatofautiana na nurse kulingana na zile kazi ambazo daktari anazifanya.
Watumishi tunapaswa kuichukia rushwa. Watumishi hatupaswi kupokea wala kutoa rushwa. Hivyo basi, ninawaomba watumishi wenzangu katika kutekeleza kazi zetu tusije tukathubutu kuomba rushwa ili kutoa huduma. Hili limekuwa likijitokeza sana kwenye maeneo mbalimbali ya huduma. Rushwa inatolewa maeneo mbalimbali ya huduma. Hivyo basi, nawaomba tusipokee rushwa. Wale wanataka kutuhonga ili wapate huduma, kwa sababu kuna wengine hawafahamu kwamba akifika hospitalini basi anapaswa kupata huduma ABC, na kuna huduma zinazolipiwa na kuna huduma za bure. Hivyo tujitahidi kuwaelimisha wananchi wafahamu zile huduma ambazo zinatakiwa zitolewe malipo, basi zitolewe malipo na wapate stakabadhi za malipo. Lakini zile ambazo hazistahili kutolewa pesa, ambazo ni za bure, mfano kwa watoto chini ya miaka 5, kwa wale wazee wenye msamaha, basi tujitahidi kuwaelimisha wawe wanapata hizo huduma, au kama zinakosekana basi wapate maelekezo sahihi waende wapi. Lakini swala la kupokea rushwa ili kutoa huduma hilo halitakiwi, na sisi TAKUKURU tunalipinga, na yeyote yule atakayepokea rushwa ili kutoa huduma Tutakapombaini basi tutamchukulia hatua stahiki kwa kufuata sheria ya kuzuia kupambana na rushwa.
Acha kukata tamaa katika maisha. Mimi nimehangaika sana katika maisha yangu, lakini baada ya kutumia mafuta haya kiboko ya Zaina Yasi yenye kubatilisha uchawi, kufukuza masheitani, kufungua vifungo vya kichawi katika maisha, kung'arisha nyota, inarejesha mvuto, inafukuza chuma ulete, inaondoa maumivu na kuondoa uchovu kwa kuchua, na kubwa zaidi, kurejesha nguvu za kiume na kurejesha ladha ya tendo la ndoa kwa waliorogwa au wenye kusumbuliwa na jini mahaba.
Mafuta ya Zaina Yasi yanapatikana katika duka la dawa za Kisuna la Abu Jadawi Islamic Dua Center lililopo Mbugani soko jipya jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0763 70 95 05 au 0789 70 95 05.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.